Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Sepenga, Wema Sepetu, Wema Isaac Sepetu.
Okay.
E bwana, Wema naona bado anazidi kudondosha jumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story ambazo zinaonyesha design kama ni majibu fulani hivi kwenda kwa watu fulani hivi.
Okay. Yeah.
Yaani ni majibu X kwenda kwa majibu ya watu X ambao hatuwajui.
Ambao hatuwajui.
Lakini la kwanza nadhani tumesha kuletea ujumbe wa kwanza wenyewe, kwanza kabisa unaonekana kwamba hili ni jibu kwa Lulu.
Kwa mke.
Kwamba Lulu baada ya kusema kwamba yeye hana muda wa kuanza kujibizana na mtu ambaye hana nyama, basi hata Wema Sepetu naye ameweza kumjibu kwamba mimi napata wapi muda wa kuanza kujibizana na mtu?
Mm.
Nipate wapi muda wa kuanza kujibizana Wema mimi?
Niko bize na majukumu yangu ambayo yananiandama, natakiwa kuna vitu ambavyo natakiwa ni
Niko busy yangu. Leo nianze kujibizana na Lulu. Kwanza Lulu, yani maanake yani Lulu, nianze kujibizana mimi na Lulu.
Hivi Lulu na Wema nani star? Wote ni mle mle.
Wote walianza yani game.
Yaani walianza yeah, yani ya.
Kwanza game.
Au Kalulu kana mzidi.
Kwanza game walianzaga wote kitu kama hicho bwana.
Sababu Kalulu kipindi kile anacheza na leo kina ile Sizwe na ile movie na bado kadogo.
Unajua Lulu ni mdogo sana kwa Wema.
Yaani mdogo ya sure.
Mdogo mno.
Yule ana miaka 20, kama anavyodai ana miaka 20 ngapi sasa hivi?
Nani?
29 nani?
Nani?
Wema.
Wema na miaka 29 yeye.
29.
Wema, Wema.
Yeye ndio hivyo kwa sababu hata Dada Mangis alisema yeye ndo wahusika wakuu. Anasema kwamba miaka 29.
Lulu.
Lulu na miaka 26.
Lulu na miaka 26.
Kwa maana yake miaka mitatu nje.
Maana yake mitatu hapo kavu nje.
Kwa maana yake kwa kama Lulu ameanza kuigiza hata unaweza kuta wameanza hata mle mle wote kwenye kuigiza movie kwa sababu bado kadogo kwenye ile movie ya Misukosuko ile tindi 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 na kina Sebasi wa nani nani Jeblasi Kalulu nani Lulu ka Elizabeth Michael alikuwa kadogo kanamta Uncle Dongo kuna mtu anagonga.
Kwa ni mdogo wake kabisa wa kumfuata. Kwa sababu Lulu alianza mdogo, Wema alianza tayari. J-Bros.
Unakumbuka ile kitambo sana.
Nyinyi sasa ndo ulikuwa unaenda kwa vibanda nani au ulikuwa au wewe tayari mkubwa?
Vibanda umiza. Hapo nenda vibanda umiza, nilikuwa naenda vibanda umiza mle unalipia shilingi 50 unatulia unaanza kuangalia movie za kina.
Wewe. Sasa sisi hapo tayari ni wakubwa tuna familia zetu.
Mimi mwenyewe nilikuwa mkubwa, ha? Nilikuwa ni mkubwa, sema tu nilikuwa napenda movie. Yaani nilikuwa napenda kwa sasa enzi hizo bado kadogo.
Okay. Kalulu.
Uncle Dongo kuna mtu anagonga geti. Unaenda pale kumbe kwa ni lile likishoka. Ile jamaa ilikuwa ilikuwa ndio linagonga geti pale, ilikuwa ni kumbe ni jambazi. Enzi zile kitambo sana ndugu yangu.
Kale kabla
Unakumbuka sana.
Yaani kipindi hicho sisi watu tuna familia zetu.
Ya, una mke?
Kuangalia mimi kipindi hicho. Ne.
Wanatugeza unagola ushazingua sana. Una mke kesho hauna, ambao tujaoa. Kwa hiyo Lulu, mi naamini Lulu kwa kipindi hicho anaweza kawa wanalingana kwenye ustaa na Wema Sepetu. Kwa hiyo maana yake hata Wema kumwambia hivi huu muda na utoa wapi kujibizana mimi na watu. Kwa hiyo wote ni mastaa.
Kwa Kalulu kanaona mimi Wema na mudu.
Wote ndio maana hata kenyewe kwenye kuna interview moja anasema kipindi zamani sana Diamond kwamba yule kanikuta kwenye game. Yule mdogo wangu mimi ni star kitambo. Diamond hajatoka mimi ni star kitambo sana najulikana. Kwa Diamond amekakuta kale Kalulu kitambo kanya kwamba mimi ni star kitambo. Yaani kina Diamond walikuwa na mzee Diamond vipi atakuona kwenye ma event ya Diamond ni zamani sana.
Alikuwa anaongelea issue gani yule ilikuwa?
Akasema mimi wasa watendaji wale vijana wetu wale wametukuta kwenye game. Yaani japo ni kadogo lakini akamwambia wametukuta. Unajua mtu akishatangulia kwenye game hata kama sio mwenyewe. Yaani mimi ni star kitambo najulikana hata kabla hajajulikana mimi nipo tu najulikana kwa watu. Kwa hiyo ni jamaa lakini tunajulikana moto, tunaangalia moto. Pesa.
Sasa kwa kwani Lulu hana pesa wewe naye? Lulu hana pesa?
Limondi sasa Mondi na Lulu. Naona Mondi na hela za hatari. Mondi.
Kwamba nilikukuta kwenye game sawa, ila sisi tunachoangalia.
Sawa. Tunachoangalia ni moto. Nani ana moto kati yangu na wewe? Mimi na Wasafi. Mondi mimi naona unajua kuna hela za kuonekana zile na hela zile za account kwenye account. Labda kwenye account unaweza kuwa na hela nyingi.
Yaani kwamba kwenye account mpaka zimeisha jamo zikaanza kuonekana.
Zikabila za kuonekana sio huku nje Wasafi, WCB, si nini, Wasafi FM, si yani zile ndo hela zimetoka nje sasa hivi.
Nje ya account.
Nje ya account sasa.
Mara mtu anachora tu tattoo emu.
Anapewa tu MC, anapiga piga tarumbeta 300,000, anampiga magoti, unataka nini? Chochote tu, pikipiki moja mpe huyu. Hizo ndo hela zimeenda kutoka nje hizo. Hatari.
Anakuja tu
Mtu anapiga tu magoti.
Magoti Diamond. Unataka nini? Si nini? Mpe pikipiki huyo mpya. Don't fungwe.
Aliomba pikipiki bwana.
Aliomba pikipiki eh? Nishasahau mimi hata si hata yaani nimeona mtu alipiga magoti. Mpe pikipiki.
Sasa Wema Sepetu hapa akaja akaandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba dear haters, bwana mimi na furaha sana kwa sababu kila siku mimi ndo trending topic katika maisha yenu.
Anafurahi kwa sababu yani wale wanaomchukia ndio wanamsababisha kila siku aendelee kuzungumziwa.
Anafurahi. Ndio wanaomzungumzia. Yani wanaomchukia yeye ndo topic yao kubwa katika maisha yao.
Okay, kwa anafurahi.
Anafurahi kwamba mnaonichukia ndo mnaozidi kunizungumzia. Sasa mimi
Mnafurahi, nazidi jina langu lazidi kupanda yani kwa sababu tusipokuzungumzia manake
nachukiwa mpaka anasema kwamba nazungumziwa mpaka wanaonichukia.
mpaka wanaonichukia.
Unajua huo msemo huo?
Yani mpaka wanaonichukia wananizungumzia. Kwa hiyo manake wewe ni star zaidi ya star.
Yeah.
Yani uko juu zaidi ya maelezo.
Uko juu. Uko juu zaidi ya maelezo.
Kwa hiyo hapo burudani, hapo mastaa wanajionaga wamemaliza mchezo.
Ukufanyaje?
Wakisha ukiwa unazungumziwa na kila mtu, hapo ndo unajua kama kweli mimi ni star.
Kweli?
Unajua mastaa sometimes wenyewe pia wanapenda kuonekana. Yaani hata labda ameenda kununua gazeti akajikuta kwamba Wema Sepetu anunua nyumba hii na hii na hii. Yaani Wema Sepetu anatoa msaada hiki. Yaani vile vitu vizuri vizuri. Unajua vile vitu vibaya ndo vibaya sana kwamba Wema Sepetu akamatwa akafanya hiki na hiki afu gazeti limeandika. Yani waga ni mbaya sana, unaumia.
Unakumbuka kipindi kile Wema Sepetu amewafuata watu wa magazeti.
Wamemwandika si nini, si anafanya mambo gani aje ni aje. Alikuwa kamejaa pale hatari kwa sababu gazeti limeandika vibaya. Lakini unakuta kameandika Wema Sepetu atoa msaada kwa watu hivi na hivi.
Hata kama ni uongo. Hata kama ni uongo.
Kangefly hata anasema hata kama ni uongo. Jamani hata wanasema eti nimetoa msaada. Yaani kumbe labda ndio ule msaada wa zamani eti. Kumbe akaja hata hajawahi msaada. Lakini sasa ile gazeti kwa limeandika mambo ya ovyo pale. Wema Sepetu ni kumbe ajihusisha na vitu. Akasema hawa ni juu. Akawafuata kule wanakochapisha magazeti. Mnielezee sasa.
Vuruga ofisi.
Vuruga ofisi walichanganyikiwa.
Acha.
Hatari sana. Kama hapa Together sisi tufuatwe na Wema Sepetu mmeongea nini? Utaambia mtu tulia kwanza hapo. Tutakufunga umeingia ofisini. Tutakufunga. Unajua sheria ya kuvamia ofisi ya mtu wewe. Utafungwa. Kwa hiyo ndio hivyo bana, changamoto sana maisha haya. Kwa hiyo Wema Sepetu anafurahi.
Wema Sepetu anafurahi sana.
Pia Zari naye angekuwa anafurahia watu wanaomuongea kwamba wale wanaomchukia afu ndo wanaendelea kumuongea, yani yeye anazidi jina lake anazidi kukua zaidi. Unajua ile kumuongea tu Wema Sepetu si ni nini? Kuna mtu mwingine ndo kwanza ndo ameingia Instagram afu au ameingia YouTube anakutana na habari ya Wema Sepetu, anamuongelea Wema Sepetu, anasema nani Wema Sepetu ni nani? Hata kama anamuongelea kwa ubaya inabidi aanze kumtafuta kwanza, Wema Sepetu ni mjui ni waaje. Unajua kuna watu, kuna mablaza zetu kama nani akina anko hawamjui.
Ndio.
Sasa aingia hata YouTube asikie kwamba Wema Sepetu ni mrembo mzuri sana, ni mdada ambaye yuko hivi na hivi, sema nani huyu nataka nimjue. Anaenda hata kama anamuongelea kwa mabaya, Wema Sepetu alishakufanyia kile hiki, sema mbona wanamuongea vibaya hivi, ngoja nikamwangalie.
Ndio.
Unaingia hata kwenye akaunti ya Wema unataka kumjua. Kwa hiyo wanaomuongea ndo wanampromote. Mahaters wanaomuongea yeye anafurahi sana kwa sababu ndo topic zenu za kila siku, anaendelea kutrend.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.